Baada ya tantalila nyingi, Mnyama anarudi.
Ndio. Sana.
Anamgonga mtu 6-0.
Salamu hizo salamu za ubingwa alizikimbia Yanga hizo goli. Aliambiwa bwana Simba sasa inataka ubingwa. Matokeo yake aliyokimbia ameyaona na bado. Bado. Zile goli zilikuwa za Yanga zote, zile goli zilikuwa za Yanga.
Yanga anamfungaje sita? Sio nyinyi mmeikimbia bwana.
Nasema hivi alikimbia yeye. Kama yeye mechi ile yake yeye alifanya shamla shamla gani? Mechi ile yake yeye. Kipato anakipata yeye. Alifanya shamla shamla. Aliweka hamasa.
Alihamasisha.
Akahamasisha ile. Akahamasisha.
Kwa nini anahamasisha?
Akahamasisha, aliogopa.
Kwa nini anaogopa?
Alichungulia akaona balaa kubwa sana linatokea mbele yake.
Wakati inasemekana inasadikika tiketi tu zilizouzwa kabla ya mchezo zilikuwa 40,000, ilikuwa kasoro 20,000 tu.
Sio kweli.
Kutimia 60,000.
Sio kweli maneno hayo. Simba kama mechi yake alikuwa kishamaliza tiketi. Simba.
Nyinyi ndio mmetia uzito.
Hajatia uzito. Wale wachungulia.
Mliwaambia mpaka viongozi wenu waambieni wanachama muhimu wasikate tiketi kwa sababu hakuna mechi.
Haiwezekani swala hilo. Sio kweli. Yanga walijua matokeo yake. Walipojua matokeo yake wakachungulia. Sasa mtu kachukua simu kamrekodi mbuzi kulia, Yanga afungue mageti. Ile mbuzi tukalia kwenye simu.
Mbuzi wapi?
Mbuzi mlio mbuzi ule. Kama mbuzi walimuona, walimpiga picha. Mbona alipiga picha gari mbuzi akupiga picha? Ule mlio wa simu.
Ndani utaonaje kwenye gari?
Sasa ule mlio wa simu.
Na wale wazee Na wale wazee.
simu unalia mlio kama mbuzi. Wale wazee. Hamna mzee mle. Hamna mzee.
Lakini MZEE Koba, Simba walisikika mapema sana. Endapo refari atakuwa Arajiga, hatutaenda kwenye mechi. Alianza kusikika mzee Dala, mzee nani, mzee Dewji akilalamika. Akaja baadhi ya viongozi pia wakawa wanasikika, ikaonekana moja kwa moja tayari washaeka attention ya woga na refa akawa Arajiga, na matokeo yake Simba haikwenda uwanjani.
Unajua Yanga amezamini bodi ya ligi.
Kivipi?
Mpaka marefari alisialingia Mkumbole babla aondoka kwa sababu gani? Marefari sasa walipe. GSM itakalipa marefari.
Kama wanalipwa hela ndogo.
Kwa nini siambie shirikisho wajitahidi? Mbona Azam amlipa hela wachezaji walipo hela mshahara?
Si ndio alipitia shirikisho?
Kupitia shirikisho.
Ndio alipitia shirikisho, alitaka kuwa mdhamini mwenza.
Yanga kwa nini GSM alijitokea mimi nalipa mimi moja kwa moja, asiende katika shirikisho.
Alienda shirikisho.
Hakwenda shirikisho.
Nyinyi ndio mlipiga kelele.
Hakwenda shirikisho. Yaani Yanga mwaka huu aliye ubingwa. Ubingwa Yanga mwaka achukui. Salamu ndio hizo sikita zile.
Na mmemwonea Dodoma yule.
Dodoma eh? Sasa hizo kwa zake hizi. Kwa Dodoma si ndio tatu zake yeye azipituka na gari, tatu za Yanga. Ndio kalipwa.
Mfunga Dodoma yule oya oya Dodoma yenyewe wabovu wale.
Kwa ujuma wa kwanza tushukuru tunafunga goli ngapi kwa meno? Raundi ya kwanza.
Lakini Dodoma ibo oya wabovu wa Seleli kaenda Azam.
Dodoma ile iliyotusumbua kwa tukatoka tukafunga goli moja kwa meno.
Kuna wachezaji wameondoka.
Wachezaji wameondoka mitatu.
Kama Seleli mshambuliaji wao hatari ameenda Azam. Na ndio juzi kawafunga nyinyi mechi na Azam.
Hawa Simba hawajaondoka wachezaji.
Akaondoka nani Simba? Simba kaondoka nani?
Hujui.
Nani?
Yule anacheza pembeni wa Yanga nani?
Nani?
Yule anacheza pembeni kwa Yanga nani?
Simba nani kaondoka Israel Mwenda?
Sio mchezaji yule.
Sasa Mwenda raundi ya kwanza alikuwepo?
Sio mchezaji yule.
Mwenda raundi ya kwanza hakuwepo.
Sio mchezaji.
Tuelewane, Mwenda raundi ya kwanza hakuwepo.
Kama pungufu la wachezaji, mbona yeye wachezaji Simba wametoka?
Katoka nani?
Wajui?
Hamna aliotoka bwana.
Sio kweli bwana.
Kikosi cha Simba kile kile.
Kile kile kama nani? Na wale Simba B wale. Wale Dodoma? Simba B.
Kibu Denis Prosper.
Alafu mwingine
Mkandaji. Kwanza turudi hapo kwa Kibu Denis kwanza.
Kibu Denis. Mkandaji.
Kapiga kamba mbili safi kabisa.
Maana salamu hizo ziko za Yanga zile. Kwani unajua alimfunga Diarra goli nikwambia atataka vumbi. Si ngoma? Au mjui kama yule alimfunga Diarra?
Picha inaanza wanasema Dodoma Jiji wakaweka kibaba golini ili tu.
Wale Dodoma waliongopewa na Yanga.
Kila ikipigwa imo.
Wale waliongopewa na Yanga. Wakati Yanga mwenyewe kakimbia. Hapo anakongopea.
Sasa Yanga akakimbia, nyinyi mmekimbia. Kwa sababu Yanga uwanjani kaenda.
Yanga akakimbia. Yanga akakimbia. Yanga akakimbia. Angeturuhusu sisi tukafanya mazoezi bwana.
Sio nyinyi ndio mmegalisha mechi.
Angetuambia fanyeni
Ile inaonekana moja kwa moja Simba ile mechi ya kutaka kucheza na haikuchezwa. Turudi hapa kwenye mechi ya juzi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Simba anashinda goli 6.
Ilikuwa 10 zile.
Mbona hazikufika sasa?
Mwamba zilikuwa ngapi?
10 zilikuwa, mboni hazikufika?
Mwamba zilikuwa ngapi?
Kama 10 mboni hazikufika?
Yaani hasira ile.
Eh?
Piga besila ngapi? Piga besila ngapi? Mpaka kipa anataka kutoka uwanjani. Hakumwona Susa anataka kutoka.
Aha, mzee Jao bwana.
Alisusa yule anataka kutoka. Akususa wewe. Ndio ile Simba B.
Si kibaba kile kimekaa golini.
Simba B.
Ah, kwa hiyo ile Dodoma Jiji ni Simba B.
Ah, sisi timu yetu Simba cha Simba B. Angalia magolikipa pale.
Mpanzu.
Mpanzu kwani iko yeye.
Ah.
Mechi ngapi kaanza kucheza?
Ahwa. Ah, kama tunasema Simba B. Walofunga wote kuna Simba B katika walofunga.
Eh.
Nani?
Kwa saidizi Mpanzu.
Eh? Mpanzu?
Eh.
Mpanzu mechi zote anaanza.
Ah, anaanza gani bwana? Kwani Mpanzu ana miezi mingapi kucheza hapa?
Ah.
Mwaka kafika wewe.
Tangia amekuja sasa lakini anacheza.
Mwaka yule. Eh, mwaka yule kafika. Yule bado B. Bado hajakomaa kwa yeye yule.
Mzee Jao anasema mzee muongo sana.
Nasema hivi waseme, yani bado yule kama atapoingia yeye mpaka ifunge Yanga. Ifunge Yanga goli tatu ndio anaingizwa yeye. Na ndio alichopania hivyo. Alichopania hivyo yule kapania ifunge Yanga goli tatu na ndio anaingizwa yeye. Na ndio katika bidii ya mazoezi ya mazoezi makali aingie Yanga, aingie Simba B. Yaani atoke B aingie Simba A.
Sasa wewe mzee Jao, kwa unavyoiona Yanga jinsi ilivyo, Yanga Mpanzu anaweza kupita wapi? Kuna Ibrahim Bacca, unaona, kuna Dickson Job. Ukuta unakutajia tu.
Taja.
Kuna Khalid Aucho.
Taja.
Nakutajia watu wa nyuma, kuna Israel Patrick Mwenda, kuna Kwasi Yao Yao.
Sawa. Na ndio hamna ndo kumkaba Mpanzu.
Ah,
Kwenye watu wanne Mpanzu na vitabu hapo.
Mashala.
Arudi nyuma. Huko Kibu Dennis, huko Mpanzu, hapa wa ah, Simba wewe. Wewe acha tu.